Mheshimiwa Bahati ameyasema hayo huko bonde la Mpunga Kimbuni, jimbo la Chambani katika wilaya ya Mkoani, alipokuwa akiwakabidhi wakulima pembejeo ukiwemo mpunga wa kisasa aina ya Saro, ambapo amesema ameamua kuwapatia mbegu hiyo ambayo imefanyiwa utafiti na idara ya kilimo, inazaa sana na ni mbegu fupi ya miezi mitatu inayohimili katika bonde lao, na kuwataka kuachana na mpunga waliozoea ambapo kwa sasa wanapata mazao kidogo.
Zaidi ili tuweze kuneemeka zaidi. Kwa hivyo niseme wananchi wa Kimbuni na kupongezeni sana sana kwa mwamko wenu, lakini pia na nyinyi muendelee kuamsha na wenzetu waendelee na kilimo kama hichi ambacho kuwa tunalima, ambao tumepangiwa ni watu wetu wa kilimo. Kwa hiyo naomba mupokee na muone kwamba niko pamoja na nyinyi, lakini pia serikali iko pamoja na nyinyi.
Awali, afisa wa kilimo zoni ya Chambani Hassan Shamte Omar amesema mpango wa dhana ya kuanzisha kilimo cha mpunga wa vuli katika mabonde hayo na kisha kuungwa mkono na mwakilishi huyo umeanza kuleta matunda kutokana na kuwapunguzia wakulima kero ya pembejeo, kutumia mbolea na kuachana na mbegu za kizamani ambazo zimepitwa na wakati.
Chote pale bonde la Chambani Maziwa Pacha. Nilikuwa naye katika bonde la Kwa Mfaki kwa mawazo, tukaanza kupropose mambo haya ya improved rainfed system na tuko katika hatua za kufanikisha hilo suala. Lakini alipoona tu na bonde la Kimbuni kwamba wameanza, akawa bega kwa bega nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na hatimaye akahamasika na msimu huu wa vuli akaahidi kutupatia pembejeo, na mwanzo wake ndio kama hivi tumeziona. Kiukweli ni jitihada kubwa na zimeleta tija sana.
Nao baadhi ya wakulima wa bonde hilo la Kimbuni wameiomba serikali na wafadhili na watu wenye uwezo kuwachimbia kisima cha maji ili wapate maji, waachane na maji ya kupita ambayo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi mabwawa yamekauka.
Kwa tumia maji ya mvua tu. Na kama alivyokuja Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Shein alikuja hapa akatuahidi, akasema atachimba kisima, lakini ishtighali za dunia na mambo mengine yakamzonga, hakuwahi tena kuchimba hicho kisima. Kwa hiyo sasa tunaomba kwamba tupate wafadhili mbalimbali ili watuchimbie kisima.
Angalia katika bonde letu hili kuna hali ya mitaro. Hali ya mitaro ni mbaya, ambayo kwamba maji mwaka jana yalituathiri sana, yalipita.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.